Governor Wavinya Ndeti stranded in UK over money laundering allegation. 679 million.
Ooh, guys, mmeona wezi guy, hizo pesa zote 679 millions with Wavinya Ndeti. Guys, au watu watatumaliza, yeni au watu watatumaliza. Imagine hizo pesa zote na mtu anaenda kuzideposit UK.
Fellow Kenyans, listen to this. Kuna gavana kutoka Eastern, ile Eastern ya kitambo, nasikia ako stranded in United Kingdom. Akifanya nini? Ako na cash money 675 million Kenya shillings. Na hizi pesa ni za nini? Alikuwa ameenda kudeposit huko, ahide, azifiche huko ndivyo azitumie baadaye. Lakini kufika UK, serikali ya UK si kama ya Kenya ambayo itapokea pesa za corruption from anywhere na mambo nyamazue. So wamekataa kudeposit hiyo pesa mpaka I explain ni za nini. So mtu wa kwanza kuexplain alikuwa kijana yake. Kijana yake na yeye, serikali ya UK ikasikia hapana, hiyo si enough. Governor naye akajaribu kudanganyana, akasikia. Finally, unajua venye amesema ati hizo pesa amebeba ni za watu wa kaunti yake na anataka kuwatengenezea level 5 hospital. So question ni kuwa level 5 hospital unaenda kutengeneza in your personal account in UK. So let me tell you guys, hii Kenya inaenda kama hot cake. Pesa inaenda kama sweet, wanazikula mwau mwau hivi hivi. Yani, do you know how many ama 675 million zinaweza fanya nini? Hmm? Huyo governor ni wa Eastern ile ya kitambo. And to be specific ni Ukambani, one of those counties. 675 million, they can do this. They can pay school fees for 130,000 kids wa secondary. Watoto 130,000 wanaweza lipiwa school fees na hiyo pesa. Lakini mtu mmoja ameokoa hiyo pesa, ameenda nazo kwenda kuficha UK. Sasa nataka niwaambie hivyo, najua hizo pesa atanyang'anywa na serikali ya UK irudishe Kenya, ama watakataa kudeposit wamwambie arudi nayo. Watu wa Ukambani, be watchful, be watchful. Your corrupt governor ako huko. Share with this with them, let them see and know that what is happening.
He, jamani. Hmm? Hey, na akiulizwa anasema ati anaenda kutengeneza level 5 hospital. Anaenda kutengeneza level 5 hospital in UK. Jamani, na watu wenye walimwacha apite airport na hizo pesa zote. Hmm? And I'm very very sure hizo pesa hazikuwa maybe in Kenyan currency, alizibadilisha hapa nchini, akajua acha aende huko ndio ataweza kuweka pesa zake vizuri, ndio in case of anything kuanze kuangalia hizo pesa mahali zipo hazitapatikana Kenya. Oh my goodness. Ooh, yani pesa zetu, cause guys, hao watu ni wezi, ndio maana watu wanakufa kila siku hapa Kenya, na pesa zetu ndio wanaenda kufanya nazo maisha. Hmm?
Governor Wavinya Ndeti stranded in UK over money laundering allegation. 679 million alikuwa anataka kuweka kwa bank account. Sasa polisi wakaitwa kwa sababu he have to show the proof, like hii pesa umetoa wapi, na hakuna enough details zenye anapeana, ikabidi amekuwa detained. Saa last last venye ameona mambo imekuwa serious, sasa ndio akamwambia ati oh, hizi pesa ati ni for my country county, ati mi ni governor, this money is ati anataka kubuild level 5 hospitals. Sasa bado hawakuwa convinced, sasa bado wako detained huko. Serious, like, sa my question is, alitoka nazo aje JKIA? Unaona venye wao watu wako corrupt huku hivi, alitokaje nazo? Kwa sababu it's a must that you declare over $10,000, ni must uzipeane, useme ati uko nazo. No wonder hawafanyi hizi projects, kwa sababu kazi yao ni kupeleka kazi outside the country ndio wasikuwe detected kwa nini, kwa local nini banks. Serious, sasa hii ni aibu aina gani? Sa ako detained huko until apeane the reason ya kuhave hizo pesa zote, anataka kuzibank kwa nini? Bado hawako convinced kwa sababu ati unaweka pesa ati za kubuild level 5 hospital, unaenda kuweka kwa personal account kwa nini? I make sense?
Walai, hawa watu hawatawahi pata amani. Imagine hizo pesa zote Hizo pesa zote, na najua hizo pesa ni zenye wanapatiwa watengeneze county. Watu hawa magavana na maseneta au wote wakishapewa pesa wanaenda. Saizi hata tumejua guys, ni vizuri hii kitu imefanyika, tumejua. Ndio Kenya tunaona hakuna pesa, cause kama wanafanya hivyo, ukishapata pesa hapa, wakishapewa pesa za kutengeneza, mtu atengeneza mali, kama we ni mbunge ama we ni senator ama we ni governor, ukishapatiwa pesa na unajua unataka kuzichukua kuzinyakua, watu wanaenda kuzideposit out of the country, sio hapa Kenya. Ndio in case of anything, watu waanze kuchunguzwa, pesa hazitapatikana hapa guys. Woo! Ndio watu wanakufa kila siku hapa Kenya juu ya njaa, umaskini, barabara mbaya, uchumi imepanda, kama stima saizi maisha. Oh my God guys, kulipa stima, sijui kama ni mimi tu peke yangu naonanga kulipa stima is very very expensive. Stima like mimi natumianga 200 kwa siku moja, more than 200 kwa siku moja stima, na kukula nayo, hiyo ni stima. Kukula nayo sijakula. Maisha kila siku, each and every day maisha inapanda. Nao watu pesa zenye at least wanapewa watutengenezee, at least ndio kugrow, wanachukua hizo pesa wanaenda. Guys, like mimi saizi nasema maisha ni ngumu. Mimi napata pesa, I have an income, napata pesa na bado na feel maisha ni mangumu. Niko na kazi, I'm self employed, yani napata, sisemi napata sana, but napata ile kiwango, but na feel tu maisha ni ngumu. Na je, kuna watu wenye wako huku nje hawana kazi, mtu hana kitu anafanya. Na si ati ni kutaka, ni zile opportunity hakuna. Watu wengine ni wale mamafua, mtu anakuja kwako anakufuria nguo siku moja, maybe atakaa siku mbili hajapata kazi, kukula na kukunywa ni shida. Instead hawa watu wajaribu at least to kumake ile kitu itasaidia Wakenya, at least wa have that employment. Sasa hata unapata watu binafsi ndio wanasaidia. Kama niliona Dama wa mobile, huo mama anasaidia, anaenda mpaka children's home, lakini hawa magavana hata hizo children's home hawazijui, hawajui kuna watu wana shida ya kukula na kunywa, they don't know. Akili yao na shida yao ni waende wakadeposit uko nje. Wavinya Ndeti afanyiwe uchunguzi right now. Hizo pesa alikuwa anaenda kudeposit za, na kama ni pesa za watu ameimba, huu anafaa afungwe for life for sure. Si ati ni mwizi wa kuku anafungwa miaka 10, lakini hawa washenzi wakiibia watu hatujaisikia mtu amefungwa. Wanaekangwa ndani siku 2 na mtu anatoka. Guys, it's sad. It's very very sad. May God have mercy on us Kenyans wenye tuko chini, cause hao watu wenye tulichagua guys, mimi sijui, hata sijui kama tulikuwa tumelala ama ilikuwa aje. Tuliwachagua watutese. Tumeteseka, tumeteseka, tumeteseka ya kutosha. Maisha imepanda, unga ndio hiyo, chakula hakuna. For sure it's the high time. It's the high time. Saa hizi tuanze kutetea Kenya. Kama sisi ni wa Kenya, let's try our best. Let's try our best. Tuone hawa watu wote tumewatoa na tuchague watu wengine wenye watakuwa wanasaidia watu, si kwenda kudeposit pesa ng'ambo. Watu wanakufa hapa Kenya, ati anaenda kutengeneza level 5 UK. It's sad. Guys, I don't know, sijui nyinyi mnachukulia hii kitu aje, ama ni pesa yake. Hiyo pesa yote haiwezi kuwa ni yake. Ati anasema anaenda kutengeneza level 5, ana deposit pesa UK. Kwani hapa Kenya hakuna bank? Hapa Kenya hakuna bank? Oh my God, guys, it's sad. And sijui mahali tumefika Kenya tunaelekea wapi. I don't know. I don't know. But naomba tu afanyiwe uchunguzi, arudishwe hapa nyumbani na anafaa akuwe arrested. Arrestiwe kwanza ndio aseme vizuri hizo pesa alikuwa anaenda kuzideposit huko, kwani Kenya hakuna bank.
Yani ni uchungu, ni uchungu, yani niko na hasira mingi sana, niko na hasira nikijua venye watu wanateseka, venye watu wanakufa, venye hata watu wamekonda, watu wamekonda, wamekonda juu ya stress, hakuna chakula. Na si ati hawafanyi kazi, watu wanafanya kazi usiku na mchana. Lakini kipato hakuna. Pesa zote tuna ni tax, zinaenda kwa tax. Pesa zote zenye tunafanyia kazi tunaenda hata kukula ni shida. Ndio watu wanasema Zakayo shuka, Zakayo shuka, shuka. Yaani watu wako na uchungu sana. May God have mercy on us.